Katika ulimwengu wa soka tunasema sehemu ambayo tunakutana na kujadili masuala ya rekodi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunatazama pia na Championship ambao ni ligi daraja la kwanza. Sasa unaambiwa kwenye ligi daraja la kwanza huko mambo ni hivi, watu wanakimbizana na kuna rekodi nyingi ambazo zinaandikwa kila siku, kila leo, kwa sababu kila timu ikiingia uwanjani na wachezaji wake 11 na hiyo ina wachezaji 11 zinakuwa zinatafuta pointi 3, lakini dakika wanazopewa ni dakika 90. Ikitokea zikiongezwa 6, zikiongezwa 7, hata zikiongezwa 10, sio za timu moja, unajua ni za timu zote mbili zinatumia. Basi ni Dizo Click Instagram, Facebook Dizo Click na Twitter Dizo Click. Leo tutazama mwendo wa timu ya Yanga. Wao wanapenda kuitwa wananchi. Pia jina lao lingine wanasema mabingwa wa kihistoria kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Wao wametua hilo kombe mara 27. Ni namba moja hao. Okay, sasa kwenye ligi pia msimu huu wameanza kwa mwendo wa kasi. Zile dozi zao zimekuwa pia zikiongezeka, yani wanaanza 1, 2, 3, sijui anafuata itakuwa ngapi, lakini tusubiri na tuone. Sasa Yanga yenyewe mpaka sasa kwa msimu huu wa 2021/22 wamecheza jumla ya mechi 7. Lakini kwenye ligi wamecheza mechi 5, alafu kwenye mechi za kirafiki zile zilizokuwa rasmi, achana na zile ambazo walikuwa wakicheza kule Kigamboni, place to be, ambazo walizicheza, lakini ambazo zilikuwa ni rasmi zilikuwa ni 2. Kwa ujumla wamecheza mechi 7 ambazo wameweza kuzicheza, na katika hizo mechi ambazo wamecheza ilikuwa ni mwendo wa ushindi, kwa sababu hawajapoteza mechi hata moja kwenye mechi hizo, wakiwa wamefunga jumla ya mabao 13. Wamefunga mabao 13 na wamefungwa mabao 2, na ni kinara wa utupiaji wa mabao katika hayo mabao 13 ni kijana kutoka Kongo wa kumuita Fiston Mayele. Huyu kafunga mabao 4 na ameweza kutoa pasi moja ya bao. Alafu wengine ambao wanafuata hapo kwenye hayo mabao 13 kuna Feisal Salum, yeye kafunga mabao 3 na ana pasi moja, pamoja na Jesus Moloko naye pia ana mabao 3. Sasa tutaanza kuangalia hizi mechi ambazo waliweza kucheza Yanga hivi karibuni. Mechi ya kwanza ilikuwa ni ile ya ufunguzi ya ngao ya jamii, wengi tunakumbuka, na kama tulikuwa tumeisahau basi ilikuwa ni dabi ya Kariakoo. Ni mechi fulani ambayo kwa kiasi fulani ilikosa ule tunasema ule mvuto wa zile dabi kutokana na mashabiki kutohudhuria wengi sana, lakini na pia hata ile hamasa ilikuwa ni tofauti, yani kama kuna kitu kilikuwa kimedrop hivi. Kwa hiyo tusubiri dabi ijayo. Ilikuwa ni Septemba 25 uwanja wa Mkapa. Baada ya dakika 90 ubao ukasoma Simba 0 Yanga 1, na mtupiaji wa bao kwa upande wa Yanga alikuwa ni Fiston Mayele ambaye alitumia pasi ya Faridi Musa. Alitumia pasi ya Faridi Musa. Na baada ya Mayele kumaliza kazi Septemba 25, basi Ligi Kuu Tanzania Bara ikawa imeanza, kwa sababu lile ilikuwa ni pazia la ligi kufunguliwa. Sasa Septemba 25 wamemaliza pale kwa Mkapa, wakasepa na kuelekea Bukoba. Ilikuwa ni Septemba 29 ambapo wakacheza na Kagera Sugar uwanja wa Kaitaba. Baada ya dakika 90 ubao wa uwanja wa Kaitaba ukasoma Kagera Sugar 0 Yanga 1, na bao lilifungwa na Feisal Salum Feitoto. Ilikuwa ni bao lake la kwanza kwenye Ligi Kuu Bara kwa msimu wa 2021/22, na alikuwa ni mfungaji wa kwanza kwa Yanga kwenye ligi. Yeye ni mzawa na ameweza kuweka hiyo rekodi yake. Baada ya kituo cha Septemba 29 Kagera, basi wakasepa Kagera, ikaenda sasa ngome ikadondoka Oktoba 2, ikawa ni pale kwa Mkapa ambapo ilicheza Yanga na Geita. Baada ya dakika 90 ubao ukasoma Yanga 1 Geita 0, na bao lilifungwa na Jesus Moloko ambaye alitumia pasi ya mshikaji wake Yacouba Songne. Alafu baada ya kuchukua pointi tatu za Geita Gold pale uwanja wa Mkapa, wakasepa wakaenda zao Songea. Songea wakawafuata KMC wana Kino Boy, hawa wana Kino Boy. Hiyo ilikuwa ni Oktoba 2. Baada ya dakika 90 uwanja wa Majimaji Songea ukasoma KMC 0 Yanga 2, na watupiaji wa Yanga alikuwa ni Feisal Salum pamoja na Mayele. Hawa washikaji wote walipeana pasi. Feisal alimpa Mayele, Mayele akampa Feisal. Okay, baada ya kumalizana na KMC kutoka Majimaji pale wakarudi Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa ni Oktoba 19 ambapo wakacheza na Azam FC. Oktoba 19 wamemalizana na KMC, wakarudi sasa Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Yanga. Kumradhi, hapo wakacheza Oktoba 30. Oktoba 30 ndo Yanga walicheza na Azam. Baada ya dakika 90 ubao wa uwanja wa Mkapa ukasoma Yanga 2 Azam FC 0, na watupiaji alikuwa ni Mayele ambaye alitumia pasi ya Kibwana Shomari. Unakumbuka ile pasi ya kutoka pembeni mwa kijana ambaye aliamua kumwaga majalo huku, afu akakutana na Mayele, Mayele akazamisha ndani. Alafu bao la lingine lilifungwa na Moloko. Moloko yeye ukiona amefunga basi ujue ni Yacouba kampa pasi, ndivyo ilivyokuwa. Lakini kwa kuwa saizi Yacouba anaumwa, basi tumuombee heri ili aweze kurejea kuendelea na kazi, kwa sababu kazi yake ni mpira na tunahitaji kuona akiendelea kutimiza majukumu yake. Novemba 2 ilikuwa ni uwanja wa Mkapa, Yanga 3 Ruvu Shooting 1. Sasa hapa ndo kwa mara ya kwanza sasa kipa wao namba 1 Diarra ambaye alikuwa hajaweza kufungwa kwenye mechi hizo zilizopita akatunguliwa pale uwanja wa Mkapa na wana Ruvu Shooting, wazee wa kupapasa. Na magoli kwa upande wa Yanga yalifungwa na Feisal Salum ambaye alifunga bao la kwanza. Bao la pili likafungwa na Juma Shabani, huyu ni beki, alifunga kwa penati. Kaja ile kushika shike Mayele, penati ya pewe Yanga, si tuwapewa kadi ya njano au Ruvu Shooting. Ilikuwa ni maneno ya kitatu, lakini ndo hali ilivyokuwa. Lakini na bao la tatu akafunga Tonombe Mukoko, lilikuwa ni bao lake la kwanza kwa pasi ya Faridi Musa. Baada ya kumalizana na Ruvu Shooting kwa kushinda hayo mabao, wakasepa zao bwana, kwa sababu ulikuwa ni mchezo wao wa tano, ikawa ni mapumziko kwa ajili ya kupisha mechi za kufuzu kombe la dunia kwa wale ambao waliitwa kwenye timu ya taifa wakasepa, halafu wale ambao walikuwa wamebaki wakaendelea na mambo mengine. Timu ikaenda Zanzibar Novemba 9, uwanja wa Amani, Yanga ikacheza na Mlandege. Baada ya dakika 90, Mlandege 0 Yanga 1, na bao lilifungwa na Makambo, Heritier Makambo. Unaambiwa ile movie ilivyochezwa, unasema kwamba Mayele alipiga ngoma ikaenda ikagonga mwamba dugu, alafu ikarudi ikakutana na Makambo. Makambo akasema asante, akawajaza. Kituo cha mwisho ilikuwa ni Novemba 12 wakiwa huko huko Zanzibar, walicheza na KMKM. KMKM. Baada ya dakika 90 ubao ukasoma KMKM 1 2 Yanga. Wao wanaitwa Young Africa. Young Africa bwana wakashinda kwa mabao ya Mayele pamoja na Moloko. Kwa hiyo Mayele akafikisha bao lake la 4 akiwa Zanzibar, Moloko akafikisha bao lake la 3 akiwa Zanzibar. Beautiful Island of Africa, Zanzibar. Oh, Zanzibar. Zanzibar.